Olai, olai. Okay. Haya sasa, ile ramani niliyowekea mara ya kwanza nikiwaonyesha nikawaambia mtaiona ikiwa imekamilika. Hii hapa imekamilika. Lakini sasa kama unavyoangalia vizuri katika ramani hii, icheki vizuri, unaona kuna huu upande mfupi na kuna huu upande mrefu. Okay. Sasa kama inavyoonekana, unaona huu upande mrefu alafu kuna upande wewe, angalia vizuri, battery imedesigniwa kwa aina mbili. Sasa huu upande mfupi wiring yake inafanyika kwa njia ya wiring yake ni ya chini. Huu upande mfupi ndio kule sebule na dining pamoja na jiko, upande mfupi, kwa sababu hii ni balcony, kama nilivyokuambia, upande mfupi unaona ni nyumba ambayo ni open kitchen, upande mfupi Huko ni sebuleni pamoja na jikoni, wiring yake lazima ifanyikie chini, sio juu, kwa sababu paa hapa ni fupi, lakini upande wa pili ndio wiring yake itafanyikia juu.
Open kitchen house. Huku wiring yake inafanyikia chini.
Ni mfumo wa design. Sasa ukienda kwa mtu mjinga mjinga ambao haelewi mambo ya mijengo au yule architect wa kawaida atakuchorea tu ramani, lakini mimi ramani zangu nikikuchorea ndani zina mfumo wa umeme ndani kama unavyoona. Ramani ina mfumo wa umeme ndani Na namna gani ya kuweka hizo wiring, socket inakaa wapi, kila kitu kinajulikana, unaona. Kwa hiyo ukitaka ramani nzuri tucheki Mayemk Arch. Unaona hapo Mayemk Arch tunahusika na hayo mambo. Tunapatikana YouTube, TikTok, Facebook na Instagram. Wewe tucheki Mayemk Arch, tutakutengenezea ramani kama hii. Sasa hizo ilikuwa ni tips za mwanzo, lakini ndani ndio inaonekana namna hii. Unaona kama nilivyokuambia ni open kitchen house. Tunaposema open kitchen, yani maanisha sebule, jiko na dining vimeungana hivi hapa. Hii ndio open. Ukisikia open kitchen house inakuwa namna hii. Jiko letu hili hapa. Hii ni sehemu ya kupikia jikoni, panaonekana namna hii. Unaweka zako hapo washing machines, kila kitu, furniture zako vizuri, mafriji na nini. Unaona socket, unaona mtu anaweza akasema mbona socket tumeweka karibu na nani, na sink la kuoshea vyombo. Haina shida kwa sababu hii ni ile closed. Kuna socket nyingine hii hapa. Unaona hii design ya dirisha hapo fulani kwenye kona, socket nyingine pale, switch zile pale. Kwa hiyo ina plani za kiumeme ndani. Ramani zetu zote zina plani za kiumeme ndani. Kama unavyoona ilikuwa ni sebule, jiko pamoja na sehemu ya kupatia chakula. Sasa hii varanda au kwa Kiingereza wanasema balcony. Unaona hiyo ni varanda, na hapa hiki ni choo. Unaona hiki ni choo na kinaonekana namna hii. Unaona kimekuja na choo fulani cha Kiafrika, style za Kiafrika hiki hapa. Baada ya kuki-upgrade kinaonekana namna hii. Unaona hiki choo kwa sababu ni bathroom, choo bafu humo humo, lakini kimetenganishwa. Unaona hapa ni choo, hii ni sehemu ya kuogea hii. Unaona kwa wazungu hii ni dokia, yaani shower cabin, kasehemu ka kuogea ambako hii milango ina slide. Unaona ina milango ya vioo ya kuslide. Kwa una slide mlango unaingia ndani unaoga. Ina choo hicho, alafu ina sehemu urinal, na umeona hapo kuna sehemu ya kunawa mikono nini, kuna sink. Hapa kuna kisehemu ambacho unaweza kidesign ofisi yako ndogo. Unaona upande huu hapa ambacho kina access kwenye huu mlango. Mlango huu unaenda kwenye balcony ya pili. Unaona nyumba yetu ilikuwa na balcony mbili kama uliona vizuri. Kwa kuna balcony mbili, hii ni ya pili na ni balcony vidogo tu kwa sababu unaweza kuweka hata kiti nini ukala upepo, hamna shida. Unaona? Sasa hii ofisi ina access kwenye hii balcony nyingine. Unaona mlango wa pili huo. Alafu hii lobby kuna hii varanda hapo unapoingilia, unaona kama ilivyo. Ina access kwenye milango yote, unaweza ukaipata kwenye hiyo varanda. Sasa hiki ni chumba cha kwanza kinaonekana na ni kikubwa. Unaona? Ni chumba kikubwa afu kiko fresh. Unaona kimedesigniwa safi, socket nini, mambo fresh. Unaona? Hiki hapa kama kinavyoonekana. Alafu hili ni kabati letu. Unaona? La kuweka mtu anaweza kaeka nguo, unaweza ka design unavyotaka, lakini wewe chukua ramani. Ramani inaonekana namna hii. Hiki ni chumba, unaona? Sasa tuna move, tunaenda kuangalia chumba chetu cha pili. Nyumba yetu ina vyumba viwili.
Ni open kitchen house, lakini ndani ina vyumba viwili. Kwa tunaweza kusema ni nyumba ya vyumba viwili. Two bedroom open kitchen house. Inaonekana namna hii. Unaona sasa hiki ndio chumba kikubwa ambacho kinaweza kutumika kama master bedroom. Unaona ni kikubwa sana kama kinavyoonekana hiki hapa. Alafu kimetengenezewa sehemu nzuri ya kuweka kabati, unaona kina sehemu nzuri sana ya kuweka kabati, kabati fulani ndio uone, unaona inaendana na ule ukuta. Kwa hiyo imetengenezwa vizuri zaidi. Mlango ule pale, socket za kutosha, unaona. Hivyo ndivyo inavyoonekana katika upande wa vyumbani. Tunarudi tena kwenye open kitchen yetu ambapo tunapata sebule yetu, dining table hii hapo, jiko hii hapa, unaona kama zinavyoonekana. Unaona sasa, kumbuka ni Mayemk Arch. Tunapatikana YouTube, Instagram, Facebook, TikTok. Utaona mijengo yetu mingi. Unaona kama tulivyokuelekeza, hii nyumba hii ina mfumo miwili wa wiring. Wiring kule kwenye open kitchen kama tulivyoona na nini, wiring yake inafanyikia chini ya ardhi, lakini huku wiring yake inafanyikia kawaida kama nyumba tulivyozoea juu. Unaona, tucheki kwa wiring system, pia tucheki kwa majengo, tunakukadiria mpaka tafari zinazohitajika na material yote. Tucheki tu namba zetu ziko hapo 0765094318. Mayemk Arch. Tunahusika na mambo ya kutengeneza ramani pamoja na umeme. Tuko vizuri hayo maeneo. Asanteni.